Jicho la kawaida kwa msimu uliomalizika hauwezi kusema kwamba aachwe na klabu ya Simba, lakini ukiitazama Simba ya miaka mitatu miwili inayokuja mbele, huoni nafasi ya Mohamed Hussein kwenye kikosi cha Simba, kwa sababu Simba inahitaji kuwa bora zaidi ya hivi ambavyo tunaiona sasa hivi. Maanake inahitaji kupata fullback wa kushoto bora zaidi kuliko Mohamed Hussein. Sasa ili uweze kupata fullback wa kushoto ambaye ni bora zaidi kuliko Mohamed Hussein na mkataba wake umeisha na labda na demand pesa nyingi, na ukipiga mahesabu unaweza kupata fullback bora zaidi kuliko yeye kwenye pesa, kwa kuongeza kwenye pesa ambayo anahitaji Mohamed Hussein, it is better ukamwacha akaondoka, alafu ukaenda kutafuta fullback mwingine ambaye labda utamlipa pesa hiyo hiyo au zaidi ya hiyo, ili ambaye utamtumia kwa miaka mitatu minne zaidi. Kwa taarifa ambazo nilikuwa nazo ni kwamba Mohamed Hussein alikuwa anahitaji zaidi ya milioni 600 ili aweze kusaini mkataba mpya na klabu ya Simba. Lakini ukipiga mahesabu milioni 600 kwa mchezaji wa umri wa miaka 28 ni pesa nyingi sana. Na unaweza ukakuta labda sokoni fullback bora ambaye umri wake bado ni mdogo na anaweza kukupa vitu vingi zaidi, unakuta labda unampata kwa milioni 700. Sasa kwa nini usiongeze hiyo milioni 100 kwenye milioni 600 zikawa milioni 700 ukapata mtu mwingine ukaachana na Mohamed Hussein? Kwa hiyo wakati mwingine ni swala tu la kufanya calculation kwenye timu kwamba nini ambacho nyinyi mnakihitaji na future yenu imejikita zaidi kwenye kitu gani, halafu mkisha kurealize kwamba mnahitaji kupata mtu ambaye ni bora zaidi, mnamwacha Mohamed Hussein anaondoka, mnakuja kupata beki mwingine ambaye atakuja kulisogeza gurudumu mpaka pale ambapo naye mkataba wake utakuwa umemalizika. Wala.